Mbunge wa Kanduyi John Makali amewahimiza viongozi wa eneo la Magharibi kushikamana na kuacha matusi pamoja na matamshi ya kudhalilisha kama yaliyojitokeza katika eneo bunge la Malava. Akizungumza wakati wa mazishi ya hayati Jason Wekesa katika eneo la Samoya, wadi ya Musikoma, mbunge huyo alisema kuwa viongozi wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika maendeleo na si mabishano ya kisiasa yanayodhalilisha jamii yao.
Throw this challenge also to the church because we are the salt of the world. Why should sisi watu viongozi in Western Province, Western, larger Western, keep on quarreling amongst ourselves? Na Mswahili alisema zamani, fahali wawili wakipigana nyasi ndio zinaumia, na nyasi mnajua ni akina nani. So pray for us, pray for us as leadership. Tuache matusi mingi sana, tuweze kuweana heshima, kwa sababu tusipojipanga sisi wenyewe, vile mnajua tutapangwa.
Kauli yake iliungwa mkono na aliyekuwa mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga, ambaye alisema kuwa ni lazima viongozi wa Magharibi waseme kwa sauti moja ili kuleta umoja na maendeleo. Alitumia jukwaa hilo kukashifu matamshi yanayoendelea katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.
It's only in Luhyaland. Even small parties have coups. They want to divide. Just go to the by-election in Malava and see what is happening. You'll be shocked. Every party from this region want to have a candidate. And up there people want you to be divided so that they continue to govern you.
Hayati Jason Wekesa alikumbukwa kwa mchango wake kwa taifa, akiwa ni miongoni mwa watu waliowahi kutambuliwa na marehemu Rais Mzee Moi, Mzee Kibaki na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kupokea tuzo mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kitaifa. Mjane wa marehemu alitumia fursa hiyo kutoa shukrani kwa serikali kwa kutambua utumishi wa mumewe.
My husband was awarded three life governors in Agricultural Society of Kenya, by the first one by the late President Moi, and then Kibaki, the Honorable Kibaki, and then lastly the Honorable Uhuru Kenyatta. I would like to appreciate the government of Kenya for honoring my husband with the three life governors despite his demise.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa eneo bunge la Malava kufuatia matamshi yanayozidi kuzua mjadala, huku wengi wakijiuliza iwapo mwelekeo huu utaashiria harakati za kisiasa kuelekea uchaguzi mdogo wa Malava. Je, viongozi wataweka kando tofauti zao na kuungana kwa ajili ya maendeleo ya eneo hilo? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.